أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليك سيدي وسلم تسليما كثيرا كثيرا مزيدا، وعلى آلك وصحبك ومن والاك إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا ارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani habibu wetu kipenzi chetu sisi sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla fi'ula kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fi firdausi al-a'la, atukutanishe tuseme pamoja Waislamu amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Maagizo ya Surat Nuh, hii ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo ndugu zangu Waislamu. Hakika kitabu cha Allah ni kitabu ambacho pekee au ni kitabu pekee ambacho kinatuonesha njia, kama tutaifata basi kitatufikisha peponi, na kama tutaifanya hii Qur'ani ni nuru na muongozo, basi peponi tutafika biidhnillahi ta'ala. Sharti yaliyomo ndani ya Qur'ani yaonekane katika maisha yetu yakiwa ni vitendo au kauli. Qur'ani hii ndugu zangu Waislamu, alipoishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi aliutakia umma huu khairi. Khairi ya kwanza ni kumjua nani aliyewaumba jalla fi ula, na khairi ya pili ni kuwafikisha hawa watu katika starehe za duniani na kesho akhira wapate furaha za milele. Na Surat Nuh ni katika Qur'ani hiyo hiyo ndugu zangu Waislamu, ambayo ina maagizo mengi sana ambayo laiti kama tutazingatia kila aya katika aya ya Surat Nuh, basi bila shaka tutatoka na faida kubwa, na tutaiona Surat Nuh inatuonesha wazi wazi kwamba Nabiullah Nuh ni kama vile bado yuhai na sisi, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, Qur'ani haikushushwa kwa sababu ya wafu, bali imeshuka kwa sababu ya wale walio hai wapate kuzingatia yaliyowaokoa watu wakali ni yapi na yaliyowaangamiza vile vile ni yapi. Sallu ala Muhammad. Surat Nuh ndugu zangu Waislamu ni sura katika juzu Tabarak, na ili tupate kuelewa kwamba mimi sintoingia katika tafsiri ya sura, hapana, bali tuzione hizi aya. Nimekaa naziona ndugu zangu Waislamu, au nazisikia na nikazisoma kwa jicho la kuzingatia, nikaona kwamba subhanallah, aya hii ina au sura hii samahani, inatugusa sana katika maisha ya leo, kwa sababu Qur'ani kama ilivyomfaa Bwana Mtume na sahaba zake sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhum, basi itamfaa hata mtu wa mwisho kabla ya kiyama kusimama kama ataifata. Kwa hiyo Qur'ani inaendelea kutoa maajabu yake, inaendelea kutuonesha siri zake, na kwamba Mambo ambayo yaliyopita kwa miaka elfu au maelfu ya miaka bado yanatufaa sisi, ndugu zangu Waislamu. Na sisi umma wa mwisho tuna bahati kuwa wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kuwa wa mwisho unapata mafundisho kwa wote waliopita, wote wote wote. Yani wewe angalia kaumu Luti kipi kilichowaangamiza, angalia watu wa Firaun kipi kilichowaangamiza, watu wa Nabiullahi kwa mfano Nabiullahi Yunus alayhi salam waliporudi kwa Allah jalla fi'ala na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Kwa hiyo katika kila kaumi na kila mtume wao angalia mambo gani katika mambo hayo yaliyoangamiza na yapi yaliyookoa, kwa sababu laqad kana lakum fi qasasihim ibra liuli albab, bila shaka kwa visa vyao wanapata mafundisho kila waliokuwa na akili. Sallu ala Muhammad. Na Surat Nuh, narudia tena ndugu zangu Waislamu, njooni tuishi katika muda huu tupate kuona hii Surat Nuh inatufundisha nini, na je, aya zilizotajwa katika Surat Nuh zinafaa, zinawagusa vizuri watu wa leo, au zipo mbali zinamuhusia Nabiullahi Nuh na sura hii haina yani maagizo kwa watu wa leo? Tuangalie ndugu zangu Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban Surat Nuh ni sura ambayo haikutaja sana kisa cha Nabiullahi Nuh kwa kadri kinavyotaja au inavyotaja yale yaliyopata watu wa Nabiullah Nuh alayhi salam pale walipofika kukataa mawaidha yake na kukanusha dini ya Allah. Anasema jalla fi'ula, inna arsalna Nuha, hakika yetu sisi tumemtuma Nuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi zake anatuambia al-ulama warathatul anbiya, maulama wanazuoni wanavyuoni ni warithi wa mitume. Ina maana mitume wote walikuja na mafundisho yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya wahi Jibril alayhi salam, lakini wanakuja maulama kama walivyokuwepo ulama Bani Israil wa ulama wa kisasa, maulama wa kila enzi wanaofikisha kwa lugha yote itakavyokuwa. Hawa ni warithi wa mitume kwa kuwa wao wanafikisha yale yale yaliyokuwa ya mitume, bali wakiyafafanua na kuyadhihirisha yaliyokuwa labda yamewatatanisha watu, yakawa ni dhahir shairi mbele yao, ili wapate kuyafata na yaonekane katika maisha yao. Kwa hiyo warithi wa mitume leo pia wapo. Tuna mashekhi wetu, tuna wahadhiri wetu, tuna mamufti wetu ambao wanatufikishia kwa namna ya kuweza kutufahamisha Mwenyezi Mungu anataka nini katika kila aya. Sasa Allah jalla fi ula, ndugu zangu Waislamu, anaposema inna arsalna Nuha, Nabiullahi Nuh, ndugu zangu Waislamu, alishakufa, alishafariki, hayupo tena. Lakini Surat Nuh na kutajwa kwa Nuhu mwenyewe katika sura hii au katika Qur'ani, ina maana yaliyowafaa watu wa Nabiullahi Nuh yatatufaa sisi. Kama tutaenda kinyume tukakadhibisha yale yaliyokuja kwa Nabiullahi Nuh, basi au tukakanusha tukakadhibisha yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaangamizwa kama walivyoangamizwa watu wa Nabiullahi Nuh, au tutafufuliwa na watu waliokanusha mitume wote, kwa sababu mitume wote ni sawa. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi mmoja yote kati yao. Kwa hiyo mitume wote, Nabiullahi Nuhu, Yusuf alayhi salam, Ibrahim, Ilyas, wote hawa tunawafanya kama ni mitume walio sawa. La nufarriqu baina ahadin minhum. Sasa inna arsalna Nuha, Nuhu alayhi salam ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nabii, kuwa ni mtume. Nabiullahi Nuh kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alishafariki, lakini wanakuja maulama wetu warithi wa mitume kutufikishia. Kutufikishia nini? Yaliyokuwa katika Qur'ani tunatakiwa sisi tuyafahamu. Ina maana sasa kwa kuwa hakuna mitume na Mtume Muhammad alikuwa ni mtume wa mwisho, khatamul anbiya wal mursalin wa imamuhum, basi Imebaki maulama wetu, wahadhiri wetu, mashekhe wetu watufafanulie, watufahamishe Qur'ani inataka nini katika kila aya, aya hii inatuagiza nini au inatukataza nini. Sasa inna arsalna nuhan, Nuhan hayupo, wanakuja maulama kufikisha yale ya Nuhu, yale ya Yusuf, yale ya Ibrahim, yale ya Musa, ili tupate kuyaelewa. Ila qaumihi, fahamu Nasema tusije kuelewa kosa. Mimi si tafsiri Surat Nuh, tunazingatia aya zake, sio tafsiri. Tafsiri itachukua labda mihadhara minne kutafsiri Surat Nuh, lakini tupate faida katika aya zake insha Allah. Semeni insha Allah. Inna arsalna Nuh ila qaumihi, kwa watu wake. Angalia katika umma au ulimwenguni kwa ujumla, utakuta katika kila pahala kuna mashekhi na wahadhiri ambao wanaozungumza kwa lugha za watu wao. Ila qaumihi, kama Mwenyezi Mungu alivyomtuma Nabiullahi Nuhu kwa watu wake, wahadhiri na mashekhi nchi mbalimbali leo wanakuja kufikisha kwa watu wao, kwa kabila zao, kwa nchi zao, yale yale waliokuwa wakifikisha mitume. Ina maana kama Nabiullahi Nuh alayhi salam alikuwa na watu wake, sisi tuna watu wetu ambao kuwafikishia. Angalia kama kwa mfano katika nchi yetu ya Oman kuna mihadhara ya Kiarabu, kuna mihadhara ya Kizungu. Hapa mbele yenu nipo katika mihadhara ya Kiswahili. Ina maana tunafikisha yale yale ambayo walikuwa mitume wakiyafikisha ili watu wapate kuelewa Allah anataka nini au anakataza nini. Kwa ila qaumihi, sisi sio mitume, ni wafikishaji ya mitume. Ila qaumihi, kwa watu wake. Kwa nini amemtuma? An andhir qaumaka, waonye watu wake. Na wahadhiri wote wanakuja kufanya kazi ile ile walikuwa wakifanya nani? Yani mihadhara yetu yote hii, ndugu zangu Waislamu, ina malengo mawili: kuwapambia watu au tuseme matatu. Kwanza kabisa ni kumjua Mola wao aliyewaumba, wapate kumwabudia, wajue nani wamwabudie. Jambo la pili, an andhir qaumaka, waonye watu wako, kwa sababu kuna tahdhiri ambayo ni onyo ambayo takiwa kila Muislamu tumuonye na adhabu na ghadhabu za Allah kama yeye atakwenda kinyume na amri za Allah. Kwa upande wa pili, kuna kuwapambia Waislamu au watu unaowapa mihadhara au unawafikishia maneno ya Allah kwamba kama nyie mtamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafata amri zake, basi kuna pepo. Kwa hiyo kuna tahadhari au kuna kuwapambia watu pepo. An andhir qaumaka, waonye watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla haijafika adhabu iumizayo. Na sisi ndugu zangu Islam, katika maisha au katika Qur'ani yenyewe tunaona watu wengi sana walioangamizwa, na sababu hawakusikia maneno ya mitume yao au waonyaji wao, hadi ikawafika adhabu kabla wao hawajatubia. Na we upo hapa umekuja kutafuta tauba, umekuja kumjua Allah namna gani umridhishe. Ndio maana anakuja muhadhiri kwambia an andhir qaumaka, anakuja kukuonya yale yale yalikuwa akiwaonya mitume watu wao, min qabli an yatiyahum adhabun alim, na kuonyeni kabla haijawafikieni adhabu ya siku, tena adhabu iliyokuwa kali. Hiyo adhabu itampata kila aliyekuwa muasi, kila aliyekanusha. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, unapochagua katika Qur'ani yale yanayokwenda sambamba na maisha yako au yaliyokuwa na maslahi na maisha yako, basi na ukaacha mengine, basi unaituhumu Qur'ani kwamba imeleta aya ambazo hazitakiwi zikawepo. Ndio maana ahlul bid'a wanaoongeza katika dini au wakakanusha wakakataa, wao hakika wanafanya kazi moja ya imma waituhumu dini kwamba haijakamilika, kwa hiyo wanaongeza ya kwao, au waituhumu dini kwamba imeongeza, kwa hiyo watoe yale ambayo wanaona haendi sawa sawa na maisha yao. Ndio ahlul bid'a. Kwa Qur'ani inatakiwa tuifate kama ilivyoshuka kwa majuzu 30, tusiongeze wala tusipunguze. La kuongeza au kupunguza, ndugu zangu Islam, ni katika mambo ya sheria, sio vitu mathalan sijui condition ni bid'a au sijui mataa ni bid'a. Hapana, vitu vinavyohusu Dini. Yani zamani katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuseme katika misikiti kulikuwa hakuna mkayif, hakuna air condition. Hivi sasa kuweka air condition imeshakuwa ni bid'a? Hapana. Uislamu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutakavyoweza kuyafanya haya maisha kuwa rahisi, basi tufanye. Kama itakuja kitu ambacho ni bora kuliko AC au condition, tutatoa haya, itakuwa na haitokuwa bid'a, kwa sababu tunazidi kuwapa. Yani watu zamani, ndugu zangu Islam, walikuwa labda wakisali misikitini, subhanallah ta'ala, labda joto kali katika wakati wa baridi sana, lakini sasa hivi Muislamu anasali kwa unyenyekevu, baki asali kwa unyenyekevu tu katika sala yake. Wakati wa joto tunayo macondition, wakati wa baridi tunayo mahita. Kwa hiyo mambo shwari kabisa katika hali mbili hizi tofauti. Sasa anakuja kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala. Hii qala peke yake ndugu zangu Waislamu ndio haya haya wanayosema wahadhiri wenu na mashekhe wetu. Wanaambia qala, wanasema, wanakuja kusema qala ya qaum, enyi watu wangu. Na sisi wahadhiri wenu, mashekhe wenu, nakuja kusema nini? Ya qaum, nasema enyi ndugu zetu Waislamu, ni yale yale. Kwa Surat Nuh, ndugu zangu Waislamu, inakuja kutuonesha kwamba tunafikisha ya Qur'ani kwa namna ya kuweza kuwafahamisha watu. Ya qaum, enyi ndugu zangu Waislamu, ya qaum inni lakum nadhirun mubin, hakika yangu mimi, Nabiullahi Nuh anawaambia watu wake, hakika yangu mimi ni mwonyaji aliyekuwa dhahiri kwenu. Na wahadhiri au mtu anapokuja kufanya da'wa ya one to one akiwa anampa mtu mawaidha mathalan, au anamlingania mtu asiyekuwa Muislamu, anakuja kumwambia hivi hivi na kuonya, mimi kwako wewe ni muonyaji aliyekuwa wazi, na kuambia ukifata njia hii utapata haya, ukifata njia ile utapata adhabu na ghadhabu za Allah. Kwa hiyo fata njia itakayokuokoa. Qala ya qaumi inni lakum nadhiru mubin an i'budu Allah. Sikiliza hapo, muhimu sana ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. An i'budu Allah, aya hii ni aya tosha ambayo itatuonesha ibada ya haki iko wapi. Usiseme mimi naabudia tu, ibada ili iende sawa sawa na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada zako ziwe ina masharti matatu muhimu zinatajwa katika aya hii: ani'budu Allah wattaquhu wa ati'un. Na hizi tatu ibada, au kwanza tuitafsiri aya au turjuma yake, ani'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, wattaquhu, na mcheni, na maana muogopeni. Tatu, wa ati'un. Ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye ibada zozote, yani ibada ili muradi tuabudie, angesema ani'budu Allah, sadaqallahu alazim. Lakini ani'budu Allah, mnapoleta zile ibada, wattaquhu, mcheni Allah. Yani wewe usisali ibada ambayo unaona kwamba wewe hakuna ibada itakayokubalika ila hii ya kwangu tu, nimeileta sawa. Unajitukuza nafsi yako kabla hujatukuzwa na Allah. Ina maana unazisifu usafi ibada zako ambazo haujui kama zimepokelewa, zimekubaliwa au hapana. Kwa hiyo sharti utakuja kuona aya inayokuja baada ya hii inakupa maana kwamba ili upate kusamehewa au kuitikiwa dua zako au uende sawasawa na Qur'an, sharti kwanza uhakikishe katika maisha yako mambo matatu. Kwanza ibada, ione ibada yako. Na ibada ya kwanza ambayo takiwa uisome sawa sawa, uijue, ni ibada ya sala, kwa sababu wewe katika ardhi ya hesabu ibada ya kwanza kuulizwa ni swala. Kwa hiyo ione sala yako inakwendaje, kwa sababu sala ukianza kufanikiwa katika masala ya kwanza siku ya kiyama, yaliyobaki yote utafanikiwa. Ama ukianza kuharibikiwa kuanzia mwanzo, basi utakuwa katika mushkila mkubwa siku ya kiyama. Kwa hiyo ani'budu llaha wattaquhu wa ati'un. Kuna harfu atf, ina maana vitatu hivi lazima viwepo katika maisha yetu. Kwanza ibada, pili ucha Mungu, wa ati'un, na ni mtii, na mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya Allah, tukileta ibada kama unavyotaka au tukajitahidi kuzileta zile ibada kwa kadri tutakavyoweza kama unavyozitaka, tutapata nini? Tena pili, ucha Mungu tukawa nao, tukawa tunakuogopa ajabu ya Allah, alafu tukakutii wewe, na mtume wako na yaliyomo ndani ya Qur'ani kama walivyotamrisha. Wa ati'u Allah, tukafanya taa ya kumtii Allah, wa ati'u rasula, tukamtii mtume, wa ulil amri minkum, vile vile ama wali wa amri tukawatii. Tutapata nini? Anakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni kati ya madhambi yenu, atakusameheni madhambi yenu. Lakini min hapa, ndugu zangu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeweza kusema yaghfir lakum dhunubakum, ikasema yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni kati ya madhambi yenu. Maana nini, ndugu zangu Islam, wewe unajua Muislamu anatakiwa daima wa abada aishi baina al-khawfi wa raja. Allah daima atakwambia tuishi na kanuni ya 50% au 50%, asilimia 50 na asilimia 50 katika kila kitu. Kama tulivyosema mara ya mwisho, unatakiwa uishi na kesho na kanuni ya 50% 50%, ina maana kesho huenda asilimia 50 nitakuwepo au asilimia 50 si nitakuwepo. Vile vile katika upande wa ibada zako, sema ibada yangu nimeileta, lakini mimi naituhumu nafsi yangu sijaleta sawa sawa ibada. Kwa hiyo nategemea, nataraji kwamba 50% imekubalika na 50% huenda haijakubalika, na hapo ndio inakubalika. Ama useme طبعا mtu atakiwa amfanyie dhana nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ibada zote anazotaka Allah ziwe lazima zina masharti mawili, khauf na raja. Hofu, hii hofu ya nini? Kama mimi ile ibada sijaleta sawa sawa, hata nifanye vipi, nimejitahidi tu niilete sawa, lakini hakuna ndugu za Uislamu atakayeweza kuileta ibada kama anavyoitaka Mwenyezi Mungu iwe. Ikiwa minani ndugu zangu Waislamu, labda mitume naam, lakini hata malaika ambao wana ibada kabla hatujaumbwa sisi na wataendelea na ibada baada ya kufa sisi, siku ya kiyama ndugu zangu Waislamu, tena wao hawali, hawanywi, hawafanyi chochote, lakini ila kazi zao ni ibada tupu. Alafu siku ya kiyama malaika na ibada, yani Mtume anasema attatis sama, mbingu imeshafanya ile sauti ya kuvunjika, wa huqqa laha an ta'itna, ina haki kufanya hivyo. Hakuna maudhi shibr, hakuna masafa ya kidole shibri moja ila malaika masjudu au amerukuu, umejazana mbinguni, na ndiyo kazi yao masaa 24 kila siku, ndiyo kazi yao. Siku ya kiyama malaika hawa ndugu zangu Waislamu wanakuja kusema Allahumma rabbana ma abadnaka haqqa ibadatik, haki yetu ya Rabbi sisi hatujakuabudia haki ya ibada, ibada zote hizi, alafu wanakuja kusema hatujakuabudia ibada haki, Allahumma rabbana ma shakarnaka haqqa shukrik, hatujakushukuru haki kushukuru, Allahumma rabbana ma hamadnaka haqqa hamdika, hatujakuhimidi, hatujakushukuru haki ya kushukuru au haki kuhimidi. Kwa hiyo tutakavyofanya ndugu zangu Waislamu, fikiria ibada za malaika, alafu ituhumu nafsi yako. Nataka upate kujua ibada gani ambazo Allah anazipokea na anazikubali. Usije kusema ustadhi leo katuambia da tuwe tuna 50% ya ibada zetu hazijakubalika. Usikate tamaa, nakwambia uishi baina hofu na raja. Hofu ya kutuhumu ibada zako, raja unamuomba Allah azipokee ibada zako hivyo hivyo zilivyo, kwa sababu umejitahidi ulivyoweza. Qala yaghfir lakum min dhunubikum. Anakuja mtu siku ya kiyama, ndugu zangu Waislamu, ambaye alistiriwa na Allah katika dunia. Elewa vizuri hiyo. Huyo mtu wakati anafanya madhambi na hadi akamaliza hilo dhambi, alikuwa anafunga mlango baada ya mlango. Labda kalifanya hilo dhambi gizani, katika giza totoro, akiwa anaamini kwamba hakuna aliyemuona. Na kweli katika binadamu hakuna aliyemuona hadi kamaliza lile dhambi lake na mambo yake shwari. Labda mtaani anaitwa shekhe, labda mtaani anaitwa imamu, lakini ana dhambi ambalo hadi amelimaliza hakuna aliyeweza kulijua. Siku ya kiyama huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, anakuja baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, fayuqirruhu bidhunubihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaanza kumtajia dhambi zake huyo mtu, ya fulan Atadhkuru dhanba kadha wa kadha wa kadha, hivi unakumbuka lile dhambi ulifanya siku ile pahala fulani hivi ukalifanya hivi na hivi na hivi na hivi? Anasema naam ya rabbi adhkuruhu, naam nalikumbuka. Watadhkuru dhanba kadha wa kadha wa kadha, naam ya rabbi adhkuruhu, na nalijua na lile na lile, hatta yadhunnu annahu qad halak, hadi afikiria huyu mtu kwamba leo nakumbusha basi madhambi matupu, basi mimi nimeshaangamia. Hapo akisha kuwa na yakini kwamba ameshaangamia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia fa inni qad satartu alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Usifikiri kwamba wewe ulikuwa unafanya kwa ujanja wako, ile giza mimi ndio nilioliumba, zile kuta mimi nimekupa akili uweze kutengeneza kuta ujifiche chumbani uzime taa gizani, mimi ndio niliofanya sitra zote hizi, ningeweza kuzivunja vunja na ukafumaniwa, lakini nimeacha dhambi ile hakuna na nimeacha uendelee kuheshimiwa mtaani. Mimi ndio nimeacha uendelee sifa zako ziwe nzuri mtaani. Ningeweza kufanya ilo dhambi iliyo ni fedheha ya maisha, kila mtu akuone mtu hauna maana. Kwa hiyo sitra baada ya sitra. Sasa Allah anamwambia fa inni, mimi Allah, satartuha, nilikustiri nalo ilo dhambi duniani na leo kiyamani na kusamehe. Angalia rahma za Allah baada rahma baada rahma. Ndio maana hakuna mtu mbaya ndugu zangu Waislamu kama mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamsitiri usiku kafanya dhambi hadi kamaliza bila mtu kujua, alafu asubuhi anaisubiri kwa hamu, akiingia tu kazini, karibu ya shoga zake, karibu ya rafiki zake, jana usiku bana nilikuwa na usiku mwekundu, lailatun hamra, ni kwa hadithi imetokea nini? Anaanza kufedha. Hakuna mtu mbaya kwa Allah kama Allah amemsitiri, alafu asubuhi anatangaza, jana bana sikuacha mtu, tumekaa kikao tumemsema kila mtu. Anaanza kuwa update watu kikao cha jana au madhambi aliyofanya jana usiku. Kumbe kwa sitra kazivunja vunja zile kuta, kazivunja zote. Kwa hiyo fa inni, nimekustiri nayo duniani, wa inni al-yawm aghfiruha lak, na kusamehe. Wa yuakhirukum ila ajali musamma, atakuakhirisheni hadi katika ajali ambayo imewekewa muda maalum. Inna ajala Allah, sikiliza muhadhara uliopita ambao uliitwa nini? Leo ni leo, sio kesho. Nimesema ndugu zangu Waislamu kwamba ikifika ajali, ikiwa we mtu haujui kama kesho utakuwepo au haupo, ina maana ulitakiwa kila siku unaoishi uishi kama vile siku yako ya mwisho duniani, si ndio? Ikiwa hauna uhakika kwamba kesho utakuwepo au haupo, ulitakiwa kila siku uifanye ni siku ambayo haina kesho. Utafanya ibada sawa sawa, utaogopa. Wangapi waliolala kisha wakuamka tena ikawa kufa umo umo ndani ya usingizi? Wallahi ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu aliona aliyekuwa na akili duniani kama aktharu nnasi lilmauti dhikra, kama yule anayekumbuka zaidi mauti, kwa sababu anajua kwamba wakati wote ule. Alafu tunaelewa kwamba Qur'an inatuambia inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar, ajali ya Mwenyezi Mungu kitu chochote kile. Tunapozungumzia ajali, ajali ya kitu chochote, kwa sababu labda katika lugha ya Kiswahili kidogo mtu ukizungumzia ajali na maana accident ya gari sijui nini. Hapana, ajali ya kitu chochote ina maana hata kama mtu ameolewa au ameoa ana miaka 20, katika miaka 20 yote hajapata utoto, ajali ya Mwenyezi Mungu ya mtu huyu kupata mtoto haijafika. Baada ya miaka 20, miaka 5, miaka 8, ajali ya Allah ikifika, basi huyo mke atakuwa mjamzito na mtoto atapata. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar, ikifika ajali Allah basi hayakhirishwi. Ndio maana mtu lazima uishi na kwamba wewe ikifika ajali yako Allah au ajali yako ikufike ukiwa katika taa. Lau kuntum taalamun, kama kweli mnajua. Tena akaendelea Nabiullah Nuh, ndugu zangu Waislamu, kuambia watu wake, na hii ndiyo kazi, narudia tena, tunaifanya wahadhiri wenu, kazi ile ile. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, wewe unakwenda kuambia watu. Jamani, kila juma ngapi tuna mihadhara pale ya lugha ya Kiswahili, twendeni mkasikie. Wanakuona wajuzi, wanakuona kuna mtu uliyopitwa na wakati kama wewe, wanakuona la ili jamaa, wana watu wengine hawana maana, wanapoteza katika wakati. Unasikia qala Allah, wapo wanaona mafilamu au wamekaa wanaona mechi za mpira au wamekuwa ni addicted mudminina lil akhbar, taarifa ya habari. Kila akiamka yuko mbele ya TV, taarifa ya habari, kamaliza BBC, kaja hii, kamaliza hii, yani akhbar akhbar akhbar. Sasa Ukiwaendea kuwafanyia mawaidha ya one to one, mtu kwa mtu, wanakuona mtu uliopitwa na wakati. Na wahadhiri wengi lisani halihim ni maneno yale yale waliokuwa wakiyasema manabii na akiyasema Nabiullahi Nuh. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Rabbi nimewaita watu wangu wachache walioitikia, wadogo sana, jamani njooni tusikie qala Allah, jamani njooni tupate kujua njia kwenda peponi. Ni yale yale ndugu zangu Waislamu waliofanya mitume ndio wanafanya wahadhiri wenu, ndio wanayofanya mashekhe wenu. Sasa mashekhe wanaweza kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zao, Rabbi da'una qaumana, tumewaita watu wetu usiku na mchana, lakini walifanya jeuri. Leo ndugu zangu Waislamu, hebu nikwambie, hebu tufikirie sisi wenyewe vijana wa leo walivyokuwa mudminina ya kitu ambacho kinaitwa mpira. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna vijana wanapiga masafari, safari ya kilomita 100 kwa sababu ya kwenda kuona mechi na vijana wenzi wao. Yani mwanzo wa Masqat hadi mwisho wa Masqat, wanatoka upande wa Darseti hadi upande wa Maabela al-Khodhi huko. Kwa sababu gani? Wanakwenda kuona mechi ya mpira tu. Ukiuliza saa ngapi, itakwambia saa 2 ya usiku au saa 3 ya usiku. Ina maana saa 8 au saa 9 za usiku huko. Subhanallah. Sasa mechi na mipira ya kizungu ndugu zangu Waislamu imechukua asilimia kubwa ya maisha ya vijana hadi wamekuwa hawasikii wala uje kuambia enyi fulani, makafiri wameshafanikiwa sana katika kuwashughulisha nyakati zenu katika sio kwa na manufaa. Njooni, amkeni, umma wenu haupati nguvu ila kwa vijana. Watakuona wajuzi, watakuona hauna maana, watazicheka ndevu zako, watacheka. Lakini dawa utafanya nini? Lazima ufikishe. Mtume katukanwa, mtume kaambiwa mchawi, mtume kaambiwa mwehu, mtume katuhumiwa katika ardhi yake, ndugu zangu Waislamu, katika heshima yake. Kwa hiyo ni subra kubwa inatakiwa kwa watu kama hawa, hivi uwalete ndugu zangu Waislamu. Ndio maana siku moja aliingia shekhi mmoja disco, na hii haya maneno yanayoelekea zaidi ndugu zangu Waislamu, watu wa dawa, na sisi wote hapa ni watu wa dawa, semeni insha Allah. Sisi sote ni watu wa dawa, sio wasikilizaji tu, tunafikisha yale tunayo yasikia insha Allah. Sasa shekhi huyu ameingia katika sehemu moja, kuna disco la ajabu pale, kuna stage ya waimbaji na huku chini kuna pombe na wanawake wa haramu na urafiki wa haramu, na kila mmoja na mwanamke wake na chupa za pombe. Subhanallah, alipomaliza mwimbaji mmoja kuimba wimbo wake, ile baina ya kumaliza mwimbaji aje mwimbaji mwingine. Taban watu wamekaa pale, kila mmoja na hali mnazijua za walevi, kila mmoja hawezekani tena, hawezi kuubeba mwili wake, wako katika hali mbaya kabisa. Wakashtukiza kwamba kuna shekhe na kilemba chake na ndevu zake na kanzu fupi ameingia pale. Sema khair insha Allah, waliotukana, waliocheka, waliopiga viatu, jamani toeni, mmetuletea nani nyie? Tunasubiri sisi mwanamke aliyokuwa amevaa nguo za fedheha atuimbie, mbona kaja shekhe? Vipi imekuwa tumelipa pesa sisi sijui vipi imekuwa leo? Wakastopisha mziki, wakampa mic yule shekhe, sijui ilikuwaje, subhanallah. Akamwambia, jamani, mimi sitakuja kuharibieni, lakini nimekuja kuomba dakika 5 tu katika maisha yenu, dakika 5 zihesabuni, nizungumze dakika 5 tu. Basi wengine wakadharau waliopata imani, jamani, liacheni li shekhe lizungumza afu litoke tuendelee mambo yetu na ulevi wao. Liacheni li shekhe lizungumze alafu litoke bana, tuendelee na mambo yetu, sahara iendelee. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, amini usiamini, shekhe aliweza kuzitumia zile dakika 5 katika mambo yaliyowatoa watu wametubu ndani ya disco. Angalia, hata ulevi uliwaruka. Alitoa mawaidha dakika 5 ya ajabu, khairul kalami maqalla wa dal. Alivuta wakati ndo anatoka, alitoka na vijana sio chini ya 4 5 wakimfuata wakiwa wametubu toba nasuha. Kumbe vijana wanataka da'wa.
Wanataka nini? Kuwafikishia, hawajui. Vijana wa umma leo, ndugu zangu Waislamu, wanataka kueleweshwa. Wallahi, mechi za mpira zimetuuia nguvu ya umma. Imekuwa hamna, vijana hawaoni ila mpira mpira. Itakwambia namna gani mpira umewachukulia wakati wao. Yeye mchana akitoka kazini anataka alale. Unajua kwa nini alale? Kwa sababu kuna mechi saa 2 ya usiku anatakiwa abaki macho. Ikianza saa 2 ina maana inaisha saa ngapi? Saa 4. Siku nzima akili yake inasema nini? Mpira, mpira. Wakati anasali mpira, mpira, mpira. Watoto wakifanya fujo atawafukia kwa sababu kuna mpira, mpira. Yani akili yake, damu yake nini? Mpira. Mechi inaisha saa 4. Ataingia kulala saa 4:30, adhana ya alfajiri, ataamka tena huyo? Kapoteza nini? Salatul fajri. Aya, bado atakwambia namna gani masaa 24 mpira upo katika maisha kijana wa Kiislamu, na ni kila siku. Na ni kila siku. Aya, amemaliza mpira kaenda kulala. Taban limeshakuwa ni gogo ambalo haliamki. Anakuja kuamka atake astaki, kwa sababu lazima aende kazini. Ataamka saa 6, salatul fajri imeshapita, jua limeshachomoza. Unafahamu? Kazini sasa yeye na wenzi wake wanazungumzia mechi ile ile ya jana usiku. Na si ajabu aliyefungwa akizidiwa watashikana mashati waanze kupigana. Katika sehemu za migahawa mbalimbali, ndugu zangu Waislamu, leo imefika hadi kuna baadhi ya migahawa kuna sehemu ya mabanati wa Kiislamu, binti wa Kiislamu anakuja amevaa fulana ya timu anayempenda kuliko mamake. Wanawake wana nafasi zao na wanaume wana nafasi zao, hawa wa timu fulani na hawa wa timu fulani, hawa wakishinda. Wallahi ndugu zangu Waislamu, siku moja nimeingia katika nyumba fulani hivi, nimeingia pale sebule nikakuta kuna makundi mawili, nimesimama tunasema salamu alaikum jamani, nimeenda kwa sababu ya kuamkia, nikaulizwa swali, wewe timu gani wewe? Nikasema khair inshallah, nimekuja kuamkia mimi hapa. Wewe timu gani wewe? Baada ya adhana inshallah. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo vijana wananiuliza wewe timu gani wewe? Kaambia khair inshallah. Akaniambia wewe kama timu fulani kaa upande ule, na kama timu yetu njoo upande huu. Hatutaki mtu ambaye sio timu yetu aje upande huu. Kwa hiyo akasema subhanallah jamani, ina maana hawa tena ukiangalia subhanallah, nimekaa labda dakika 2-3 pale, matusi yalikuwa yanatoka huku yakienda huku na mabomu yakitoka upande huu, utashangaa wallahi. Yote kwa sababu ya mpira. Wallahi ndugu zangu Waislamu, nahnu fi mahzalatin tarikhiyya, tuko katika balaa la historia ndugu zangu Waislamu, katika umma huu. Vijana wamekuwa mpira mpira mpira, wakati mkubwa kabisa katika maisha yao wanaomaliza katika yasiyoletea manufaa katika dini yao, wala hayana maslaha na umma, wala nusra ya umma haitokuja pamoja na watu ambao wameleweshwa. Unajua, labda nipate kufahamisha vizuri zaidi, leo hizi resulti, matokeo ya mechi za mpira za kisasa hizi zinachezewa kwa namna ambayo Waislamu wasiache kuendelea kuziona hizi mechi. Ina maana hata tokeo timu hii iishinde hii, sivyo inavyochezwa. Inakuwa mechi hiyo imeshachezwa kabla haijachezwa, lazima huyu amshinde huyu. Kwa nini? Ili mechi ziendelee kuvutia, Waislamu wasitoe macho yao pale, waendelee kuziona. Ndio maana vijana wanakwenda wanategemea timu gani itashinda, inaenda kushinda timu nyingine kwa namna. Kwa sababu gani? Kwa sababu mechi zijayo ikishinda hii, ina maana wataacha vijana wa Kiislamu kuona. Kwa hiyo ishinde hii, tuendelee nao sambamba, wasiache kuona mechi. Hata wanacheza hivyo makafiri, ndugu zangu Waislamu, tuangalie hilo sasa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, hapana, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, nimewaita watu wangu usiku na mchana, falam yazidhum du'a illa firara, wakawa wanacheka. Wewe saa zingine unacheka kwa sababu ya ndevu zako ukiwa unatoa mawaidha, au unakataliwa kabisa katika jamii kwa sababu labda unawaita watu katika dini, au kwa sababu ya hijabu yako ya kisheria. Sasa falam yazidhum du'a illa firara, wito wangu haukuwaongeza ila kunikimbia, ila kukataa mawaidha. Tena wa inni kullama da'awtum, ndugu zangu Waislamu, ikiwa watu wa Nabiullahi Nuhu alipokuwa Nabiullahi Nuhu akiwaita katika dini ya Allah, katika Uislamu, walikuwa wanafanya nini ndugu zangu Waislamu? Wanamuonesha jeuri na kibri iliyokuwa kubwa kabisa, ukaidi ite kibri, Jina utakaoliweka hapo ni sawa. Wanaingiza vidole, sio kidole. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hawamuoneshi na maana kidole kimoja kingetosha. Hapana, wanamuonesha kabisa kwamba ni vidole, hataki kusikia kabisa maneno yako wewe. Wanamuonesha kama Nabii Nuhu hawataki kabisa, kabisa mawaidha yake. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Najua haya mawaidha, ndugu zangu Waislamu, swali, kama mtayafata, nani atakayepata faida nayo siku ya Kiyama? Si nyie, sisi wenyewe ndio. Kwa hiyo manabii walikuwa hawana maslahi na chochote, ndio maana wakasema in ajriya illa ala Allah. Wote manabii wote wakasema ujira wetu tupata kwa Allah, hatutaki kwenu je? Ujira hatutaki kwenu, tunataka kwa nani? Kwa Allah. In ajriya illa ala Allah au ala rabbil alamin. Wa inni da'awtuhum wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, unawaita tena kwa sababu ya maslahi yao. Jamani, acheni mpira, jamani, msishughulishwe na kitu na dhambi fulani, acheni maharusi ya miziki, acheni kuchonga nyusi, acheni kusengenya, acheni. Kullama da'awtuhum litaghfira lahum, tunawaita kwa sababu waache, kwa sababu uwasamehe. Tunawaita ili uwasamehe, sio tunawaita ili utusamehe sisi. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na nyie, lakini tunawaita ili uwasamehe kwa maslaha ya ndugu zangu Waislamu. Ja'alu asabi'ahum fi adhani. Na watu wa leo wapo wengi wa aina hii. Wanaambia fulani tub ila Allah, sio lazima atie vidole masikioni. Atakwambia sina haja ya kuyasikia hayo, ninayajua. Wengi wanajibu hili, sina haja nayo, nimeyasikia mara nyingi hayo, usifikiri siyajui, najua sana. Tokeo labda Qur'ani ipo akilini, Qur'ani majuzu 30 yapo wapi? Lakini hakuna hata herufi moja katika Qur'ani inaonekana katika maisha yake. Ufahamu ndugu yangu Muislam? Kwa hiyo sio lazima watie vidole masikioni. Tena watu wa Nabii Nuh, ndugu zangu Waislamu, walikuwa ni ja'alu asabi'ahum fi adhani wastaghshaw thiyabahum, walionyesha kibri ya ajabu. Haikutosheka, hawakutosheka na kuziba masikio yao kwa vidole, hapana, bali walichukua hata nguo zao wakajifunika nyuso zao ili wamuoneshe Nabii Nuh kwamba hatukusikii hata ufanyaje. Na watu wa leo wanayafanya haya, ndugu zangu Waislamu, kwa namna nyingine. Anapokataa mawaidha, anapokuambia sina haja nayo, yeye na hawa wako sawa sawa. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru, wa asarru ina maana wakang'ang'ania. Unampa mawaidha fulani, kila ukimkuta. Tena kuna wengine wabaya zaidi, wa asarru wastakbaru. Sikiliza, sio kwamba wameng'ang'ania tu, bali wakafanya kibri katika maasi. Ina maana unapompa mawaidha fulani, acha pombe, huenda labda pombe akaendelea kuinywa, lakini anapokuona wewe muonyaji, ndio anaishika ile glasi anatie kabisa, uone kama anakuonesha wewe kwamba mawaidha yako hayanifai chochote mimi. Au umemkataza labda dhambi fulani katika dhambi la wanawake fulani wanaochonga nyusi wamelaniwa. Ukija pale katika kikao yupo yeye, anakwambia jana nimetoka katika hairdresser, vipi nyusi zangu mnazionaje? Nimefanya fesha, nimesafisha jana. Anataka kuoneshe wewe uliokuwa ndio umeyatoa yale mawaidha kwamba wewe hauna maana kwangu na mawaidha yako kaa nayo, sina shida nayo. Hivyo anakwambia wa asarru, wakang'ang'ania, wastakbaru, wakafanya kibri. Ndio hiyo istikbara, tena sio kibri tu, takabbar iliyokuwa kubwa mno, takabbar iliyokuwa kubwa mno. Thumma inni da'awtuhum jihara, nimewaita kwa wazi wazi. Ina maana unaweza mtu kumwendea mawaidha, ukampa mawaidha yeye peke yake, umfuata nyumbani fulani kadha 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 kadha, mimi nimekuja ili isiwe fedheha na kuonya au na kuomba hii unavyofanya hivi sio sawa au ni dhambi, Qur'ani imetaja kadha kadha, akakataa. Kisha ukaona bwana dhambi hili labda limeenea katika jamii, ikabidi uanze kutangaza kwa watu, thumma inni da'awtuhum jihara. Haya maneno wahadhiri leo wapo wanaofanya one to one, mtu kwa mtu, mawaidha ya mtu kwa mtu, au kuna mawaidha kama haya sasa hivi mbele yenu.
Thumma inni da'awtuhum jihara, nikawaita waziwazi. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, kisha nikawatangazia kwa kelele na nikasema nao kwa siri. Mawaidha hivi nimewafanyia, kuwanongoneza nimewanongoneza, kuwa peke yetu kwa siri nimefanya, kwa kelele mbele za watu nimefanya, mawaidha kila aina nimefanya. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, nikawambia wazi wazi, jamani, semeni astaghfirullah. Tuseme astaghfirullah ndugu zangu Waislamu. Sema rabbi ighfir li wa tub alayhi, sema rabbi ighfir li wa tub alayhi innaka anta at-tawwab. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikamwambia muombeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Mtapata zawadi gani? Yursil samaa alaykum midrar, atakushushieni mvua iliyokuwa inateremka kwa kumiminika au kwa mfululizo, mvua kali kwa istighfari. Ina maana mvua italetwa na nini ndugu zangu Waislamu? Istighfari. Wayumdidukum bi amwali, aliyekuwa na mali zitabarikiwa, ataziona nyingi. Aliyekuwa hana atapata mali. Ndio maana yake. Aliyekuwa hana kabisa, aliyekuwa hana kabisa, kwa istighfari mali zitakuja. Na kama anazo na anaona kwamba hazina baraka, zinaisha, zimeingia kama zilivyotoka, mshahara umeingia tarehe 24, tarehe 26 zipo tena zimeyayuka au 30 anaanza kuomba au kukopa kwa Abdul Sattar, basi tayari huyu mshahara wake na pesa zake hazijabarikiwa. Sasa kwa istighfari, wayumdidukum bi amwali, kama hamna mali mtapewa, kama mnazo zitabarikiwa, zitaonekana nyingi. Wabanina, aliyekuwa ameharamishwa uzazi leo ana miaka 6, ana miaka 10 hajapata mtoto, kwa istighfari, kwa misdaq liqaulihi ta'ala, kwa ala lisan Nabiullah Nuh, kwa istighfari mtoto yupo njiani. Wangapi ndugu zangu Waislamu waita istighfari wakapata watoto baada ya miaka 8, baada ya miaka 10, baada ya miaka 18? Mmoja tunamjua baada ya miaka 18. Leo anakuja mtu anampa talaka za kutosha mke wake katika mwaka wa pili au watatu, huyu hazai, huyu hana lolote tumboni huyu. Laiti wangejua uzuri wa istighfari, wangejua kwamba subra inaleta faraja, wangekuwa wanasikia qala Allahu qala Rasulullah. Wewe usiulimuoa kwa kumpenda, ina maana lazima kuwe kuna tadhhiya, ila kama itathibiti kama kweli labda hana uzazi, kama ni mwanaume au mwanamke, hapo masala za fiqh zingine kabisa, sio wakati wa kuzungumza. Ama umwache tu ili mradi labda mwaka wa kwanza au wa pili au wa tatu hajapata mtoto, unataka. Ndio maana mara nyingi inatokea subhanallah taala, mtu anamwacha mke kwa sababu hazai. Anapomwacha tu anakwenda kuoa mwingine kule, anamwacha kumbe yule mjamzito. Mara ngapi inatokea ndugu zangu Waislamu, anaanza kujuta katika wakati majuto ni mjukuu, yani anamwacha, anampa talaka kabisa ili apate kumuoa yule atakayemletea watoto anavyoamini yeye. Akimwacha tu huku mwanamke anakuwa mjamzito, kumbe kamwacha ana ujauzito na anapata mapacha labda watatu wanne. Ni subra tu ndugu zangu Waislamu. Nakwambia tunajua mtu ambaye miaka 18 wamestahamiliana wakapata mtoto. Miaka 18 sio subra ndogo ndugu zangu Waislamu. Ni kuwa kuna ikhlasi baina ya wawili au mapenzi ya kweli, sio ya mdomoni. Sallu ala Muhammad. Wayumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa nini hatumpi Mwenyezi Mungu heshima anayostahiki? Kwa nini hatumheshimu Mwenyezi Mungu kama anavyotakiwa kuheshimiwa? Tunaposimama mbele ya sala, mbele ya Allah katika sala, kwa nini hatuleti ule unyenyekevu ule? Kwa nini tunaleta dunia nzima inakuja wakati tumesimama mbele ya Allah? Wewe ukisimama mbele ya mfalme katika wafalme wa dunia, au waziri au rais wako wa kazi, sidhani kama kuna hata mtoto wako atakuja katika akili zako. Kwa nini unapoingia tukusimama baina malik almuluk jabbaru samawati wal ard, hapo dunia nzima inakuja na madeni ya watu. Hapo mtu anaoa, anaacha, anazaa, analipa deni, anakopa, anapiga, anaua, yupo katika sala hapo, na anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndio maana mtu imamu anasema assalamu alaikum, yeye anasema wa alaikum salam, anafikiri anamkiwa. Hayupo ndugu zangu Waislamu. Imamu anasema assalamu alaikum, anaitikia wa alaikum salam, anafikiri hayupo katika sala, eti anaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ni hatari, hatupo. Waqad taban aya zifuatazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia uwezo wake. Nataka niingie katika aya ambazo zinalenga vizuri. Taban aya Anasema subhanahu wa ta'ala, ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara, amekumbeni umbo baada ya umbo. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, je hamuoni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba mbingu saba tabaka kwa tabaka au tabaka juu ya tabaka. Wajaala alqamara fihinna nura, akajalia kwamba mwezi uwe ni nuru. Wajaala shamsa siraja, na jua kuwa taa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutosheni katika ardhi kama mimea, amekuotesheni katika ardhi kama mimea. Kwa sababu gani? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutoka katika ardhi tumekuumbeni, asili yetu mimi na wewe ni udongo, kitu rahisi kuliko vyote. Sasa hivi ukitoka pale nje utapata udongo, ina maana wewe umeumbwa na kitu rahisi kuliko vyote. Usifanye kibri. Wa fiha nu'idukum, na ndani yake mtaziko, mtarudishwa. Wa minha, na kutoka katika ardhi tutakutoeni tena. Kwa hiyo wewe ni mdongo ambao umesahau asili yake. Wewe ni udongo, mimi nawe ni udongo ambao tumesahau tu tumetoka wapi. Sallu ala Muhammad. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, kisha atakulisheni na atakutoani humo. Wallahu ja'alakum al-ardha bisata, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi kwa nini? Ni busati, yani angalia ardhi ingekuwa inakataa watu, tungeweza kutembea juu yake, tungeweza kufanya biashara, tungeweza kuelimisha watoto wetu, tungeweza kuishi juu yake. Ardhi inakataa watu, ardhi ya moto, ardhi ya miiba mitupu, ardhi inarusha watu, inakataa watu, tungeweza kuishi. Lakini ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifanya busati, tunaitengeneza, tunakaa juu yake, tukitembea, tukijenga juu yake, dhalili. Alladhi ja'ala al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yeye ndiye amejaala ardhi ni dhalili ili mpate kutembea katika pande zake. Litasluku minha subulan fijaja, ili mtembee humo katika njia zilizopana. Qala Nuhu rabbi. Sasa ndugu zangu Waislamu, sikiliza hiyo muhimu sana hapo. Qala, sasa hapa Nabiullah Nuh anamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Nuh, Nuh akasema, na wahadhiri watasema, mashekhi watasema nini? Rabbi innahum asawni, ya Rabbi, hawa jamani nimewaita mimi, acheni maasi, acheni hili, acheni lile. Haya maneno ndugu zangu Waislamu, si ndio wanayosema wahadhiri wenu? Si ndio hayo hayo? Acheni hili, fateni hivi mtaokoka, acheni haya mtaangamia. Yale yale. Sasa anasema qala Nuhu rabbi innahum asawni, wameniasi, nimewaita wamekataa, tena nikawaita si kwa siri wakakataa, mbele za watu wamekataa, nimewatangazia wamekataa, kwa namna zote wamekataa. Wattabau, wakamfuata nani? Man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wakamfuata yule ambaye hazidishi mali zao na watoto wao ila khasara tupu. Khasara hizi nazipata vizuri mimi kwa ninavyoangalia kwa jicho la kuzingatia, wallahi naziona wazi wazi tunaishi nazo leo. Wattabau, na kupeni mfano wa karibu leo ninagusia zaidi mpira, sababu ndio kitu ambacho kimewashughulisha vijana wetu. Kweli sio kweli ndugu zangu Waislamu? Katika mji huu si ndio hivyo? Katika mji huu si ndio hivyo? Na miji yote. Sasa sikiliza, hizi hasara zilizotajwa katika aya zipo leo au hazipo? Zipo, zipi? Takutajieni. Sallu ala Muhammad. Wattabau, wakafata. Misikiti imeachwa. Zamani ulikuwa kuna msikiti mmoja unajaa. Leo katika sehemu moja kuna misikiti mitatu na kila msikiti mstari mmoja. Kuna msikiti mmoja imamu anasema hivi, wallahi nimeadhini alfajiri, nikasubiri wa kumsalisha, hakuna aliyekuja, nikabidi mimi nitafute msikiti niende nikasalishwe. Hebu fikiria ewe Muislamu, katika wakati huo unaambia usiku kucha labda kulikuwa na mpira umewashughulisha umma, wakiwa ni wazazi hata watoto. Leo juzi juzi hapa mufti anaulizwa, anasema shekhi, wallahi kuna darasa moja katika shule zetu mwalimu amewagawanya watoto sehemu mbili, wa sehemu ya upande wa kulia timu na sehemu ya pili kwa timu ile nyingine ambaye haipendi yeye. Shekhi akasema kwa TV, Shekhi akasema huyo kwanza nitakutiwa adabu huyo. Huyo anataka tarbia huyo mwalimu kwanza kabla hajapewa amana za roho za umma kuzifundisha. Kwanza mwalimu kwanza. Hawa sijui timu gani hawa, mimi ninaona ni uchafu kutaja timu kama hizo katika sehemu kama hizi Mubarak. Huyu timu hii na huyu timu hii.
Mwalimu anapenda timu hii, haipendi timu. Ina maana ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna mwalimu au kuna mtoto ambaye hapendi timu ya mwalimu, unategemea huyu mtoto atapendwa na mwalimu? Na max zile 5 max au nani 5 darajat atazipata? Si watapata hapa? Ina maana ataanza kupendelea wale. Itabidi baadhi ya watoto wajipendekeze tu hata kama wapendi timu lake, wamnafiki tu basi yaisha. Sasa ninachotaka kusema ndugu zangu Waislamu, wattabau, wakafata hii yote hii mipira yote hii, hakika Waislamu wamefuata FIFA, wanasali qiyam za FIFA katika wakati saa 3 saa 2. Ndugu zangu Waislamu, watu wapo katika qiyam, katika dhikri. Asilimia kubwa ya vijana wa Kiislamu wako wapi? Mipirani. Naona ina maana kuna qiyam ya Rabbana subhanahu wa ta'ala, rak'atain, 3 4 rak'at, 8, na kuna wale ambao wamefuata miungu mingine ambayo sio Allah. Afaraaita alladhi ittakhadha ilahahu hawa, je, unamuona yule ambaye fanya matamanio yake ndiyo Mungu wake? Leo mkataze kijana au mwambie bwana fanya wastani, atakubalia? Leo hii kazini, wakati po kazini wameshatangaziana vijana, kuna mechi inaanza sijui saa 11 ya usiku leo, inaanza saa 11 katika wakati waumini wameshalala siku nyingi, wanasubiri saa ngapi wasali qiyam. Na kesho asubuhi story hizo hizo za mpira, jana kashinda huyo yashinda. Wamehifadhi majina ya wachezaji mpira, wanajua hadi birthday za bibi za wachezaji mpira. Ndugu zangu Waislamu, birthday mchezaji kanunuliwa bei kadhaa na bibi yake kafa sijui mwaka gani, na huyu alikuwa kwanza anachezea mguu wa kushoto, aliyokuvaa socks zinaitwa sijui nani. Subhanallah, maalumat wallahi, wangekuwa wanajua kuhusu umma tungepata nusra. Wangejua maalumat au information zinazohusu Qur'an au hadithi kwa kadri wanavyojua ya mpira, tungekuwa mbali ndugu zangu Waislamu. Wattaba'u man la, sasa ili tupate kumaliza, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Wattaba'u, wakamfata yule ambaye hazidishi katika mali zao na watoto wao ila khasara. Khasara ya mali iko wapi? Wewe unapofunga safari kilomita 100 kwa sababu ya kwenda kuona huo mpira, unakwenda bure au utanunua petroli ya gari yako au utalipa nauli ya gari? Je, mechi ni moja au kila siku? Ina maana katika mshahara wako umepata hasara ya mali, na hizo mali ulizopata hasara zimekwenda katika yenye manufaa au ya upuzi? Ni ya upuuzi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo nakwambieni surati Nuh inatugonga vizuri kabisa katika maisha ya leo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hasara ya mali ipo au haipo? Wa waladuhu, sikiliza sasa, hasara ya watoto. Wallahi ndugu zangu Waislamu, najua watu na ninawajua vizuri kabisa, sio kama nimehadithiwa na ninapigiwa simu ya masala kama hizi. Watu leo wamefika kuachana talaka tatu na wake zao, na sababu ni kukesha katika mipira. Talaka tatu wameachana na sababu ni mme akitoka kazini kaja kalala usiku, ametoka na marafiki zake katika magenge ya mipira, karudi amechoka, anataka kulala, mme hayupo. Mme sio mme. Na imefika hadi mabanati watoto wa watu kudai talaka kwa sababu imekuwa ni too much. Na kuambia kuna talaka zimetokea na sababu ni kuratul qadam au qiyamu ya FIFA. Qiyam ya nani? Ya kishaitani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wamakaru makran kubara waqalu, tena wale makafiri wakafanya vitimbi vikubwa kabisa. Waqalu la tadharunna wadda la tadharunna alihatakum, kwanza msiache miungu yenu. Sikiliza miungu, na nikiwataja hawa miungu na kusudia kwanza wale waliotajwa katika Qur'ani. Hawa miungu leo wapo au hawapo? Ndio masala ya kuuliza hiyo. Sema subhanahu wa ta'ala, waqalu. Sasa hivi wazungu na makafiri wanawaacha waislamu washike vitu fulani vinavyoweka mbali na dini yao. Waqalu la tadharunna, msiache. Nimekwambieni kabla kidogo namna gani wanaacha waislamu waendelee na nini? Na mipira na fitna, mafilamu, manani. Sasa la tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu. Na nimesema miungu sio lazima liwe sanamu lenye kusujudiwa. Inaweza kuwa matamanio yake mtu yakawa ni mungu wake. Yaani yeye ameshakuwa amedumisha mziki, amedumisha sinema, Hao wote ni miungu. Anapenda. Ndio maana mmoja anasema hivi, sikiliza, yani Mungu wake yeye ni kuona wanawake wa watu. Anasema wallahi mimi nikimwona mwanamke mbele yangu, hata mlete winchi ishushe au inamishe macho yangu siwezi. Tayari ameshakuwa amedumisha hilo kitu. Yani yeye ndio kazi yake, na kuna wengine hili na lile. Sasa wale wa zamani wa Nabii Nuh waliambiwa waache kabisa miungu yenye kuonekana, la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Miungu watano. Au miungu ilikuwa ni masanamu. Masanamu asili yake ilikuwa ni watu wema ambao walifanyiwa kumbukumbu kwa kuchonga masanamu. Hayo masanamu baadaye yakaanza kuabudiwa. Almuhim, sio wakati wa kisa cha Nabii Nuh, lakini nachotaka kuambia vipi haya yapo leo. Kuna watu mudminina, wao wamedumisha sinema. Kuna watu wamedumisha disco. Kuna watu wamedumisha baa. Kuna watu wamedumisha nini? Mipira. Kuna watu wamedumisha fashion. Na waliodumisha vitu hivi hawaoni, hawasikii. Ukitaka kuwakataza wanaweza kukutoa shingo shekhe, ukabaki bila shingo. Kwa sababu tayari ipo vitu hivi ipo katika damu yao. Surat Nuh inakuja kuambia watu hawa, wamekuja makafiri kuambia ni msiache mipira, wala msiache madisco, wala msiache mafashion, wala msiache masinema, wala msiache mipira, wala msiache hili wala hili wala. Na leo ni mengi miungu wa aina hii ni wengi, ndugu zangu Waislamu. Kweli sio kweli? Na watu wamelewa, wamekuwa hawasali. Mpira ukiwa unacheza wakati wa adhanul isha au adhanul maghrib, nauliza swali, asilimia kubwa ya Waislamu waliokuwa katika masteji ya mpira wanasali? Umeona? Kwa hiyo kuna Allahu Akbar na kuna mpira. Unamuitikia nani zaidi? Huyo ndio Mungu wako. Huyo ndio Mungu wako. Allahu Akbar, Allahu Akbar, na kuna mpira. Utamuitikia nani hapo? Al-Akbar au mpira? Chagua Mungu hapo, naambiwa chagua Mungu. Unaambiwa chagua Mungu. Na wengi wanachagua Mungu gani? Mnamjua mwenyewe. Sasa tupate kumaliza ndugu zangu Waislamu, waqad adallu kathira wala tazidu adh-dhalimina illa dhalala. Dua hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anapotuonesha adhabu wamezipata watu, anakuja kutuambia wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Usifikiri kwamba adhabu za watu wa kale zipo mbali na madhalimu. Usifikiri adhabu zilizowapata watu wa kale zipo mbali na madhalimu. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Kwa sababu ya makosa yao walipokuwa wanakataa, na watu wa leo wanakataa wengine, ndugu zangu Waislamu, asifikiri kwamba mtu ataingia peponi kwa sababu ya Uislamu wake tu bila taa. Hapana ndugu zangu Waislamu, Uislamu peke yake hauingizi mtu peponi. Lazima watiu Allah wa atiu rasula, an ya'budu Allah wattaquhu wa ati'un. Fateni amri anapokuamrisheni amri, fateni amri, anapokukatazeni katazikeni. Hivyo ndio utaokoka. Sasa mimma khati'atihim ughriqu, kwa sababu ya kosa waligharakishwa. Na watu wa leo ndugu za Uislamu si wamegharakishwa tayari katika fitna za dunia? Kweli sio kweli? Kwani gharqa lazima iwe katika bahari? Watu leo wanazama katika madhambi, wanaogelea katika fitna za dunia. Faudkhilu nara waljazau min jinsi al-amal. Kama wataendelea kumuasi Mwenyezi Mungu, basi aljazau min jinsi al-amal, watakuja kupata punishment, adhabu ile ile waliopata watu wa kale, hata kama watajiita Waislamu. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, basi hawatopata wa kumnusuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara. Ndugu zangu Waislamu, nakuuliza swali, hivi si wewe unatamani sana ulimwengu mzima uwe Waislamu? Wewe si unatamani Waislamu wote warudi katika haki? Si unatamani hiyo? Sasa dua kama hizi ndugu za Waislamu walizoomba mitume kuwaombea watu wao, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Wallahi wanatamani ahlul iman wanaposali katika sala zao, katika hutuba zao za Ijumaa, Allahumma ihdi shabab almuslimin, si ndio? Allahumma ruddahum ilayka maraddan jamila, warudishe kwako marejeo ya haki, marejeo mazuri. Dua ni zile zile, lakini kwa namna nyingine. Nabiullahi Nuh alikuwa akiombea watu wake dua mwishoni, mwisho wa sura, qala wa qala Nuh rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, ya Rabbi usiache juu ya ardhi makazi ya mtu yoyote kati ya makafiri.
Innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Rabbi, ukiwaacha hawatopoteza, watapoteza, ukiwaacha watapoteza watu wako, na wala hawatozaa ila waovu makafiri, hawatozaa ila waovu. Ndio maana Waswahili wakasema wasadaqa sawahiliyuna haithu qalu, mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa kafiri atazaa nani? Na fasiki atazaa nani? Fasiki atazaa nani? Akiwa ni Muislamu. Juzi juzi hapa katika hospitali yetu, ndugu zangu Waislamu, napofanya kazi, wallahi amekuja mtoto wa umri wa miaka 3. Miaka mingapi? Ana mdomo mchafu kwa namna ambayo hadi manesi wameomba wazazi wake wamchukue asiendelee kukaa hospitali, hawataki akalazwa pale. Wewe fikiria, mtoto hamuiti mama mama, anamuita malaya. Mtoto wa miaka 3, we malaya njoo hapa. Kwa hili neno kwa Kiarabu, ndugu zangu Waislamu. Na babake anamuita neno chafu zaidi, siwezi kulisema mbele yenu. Malezi, eh? Kwa hiyo Nabiullahi Nuh ana haki au ana haki? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yaliju wala yalidu illa fajiran, hawatozaa ila nani? Muovu na kafiri. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo tunayaona hivi hivi hayana aliyosema Nabiullahi Nuh katika dua zake yapo leo katika maisha yetu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, nakwenda katika baadhi ya nyumba za Waislamu unashangaa maneno ambayo wanasema watoto. Wallahi maneno, juzi juzi au mwanzo wa mwaka huu nilikuwa ndo nampeleka mtoto wangu madrasa katika siku za mwanzo, namtafutia basi, namtafutia hii. Wallahi ndugu zangu Waislamu, nakuapieni, nimeingia katika ghorfa ya mudira, chumba cha mwalimu mkuu katika shule ya mtoto wangu, nimekuta mama mmoja, wallahi ulimi mdomo umemkauka. Anashangaa, hana lafzi ya kusema, anamwambia we mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, khair inshallah. Mwalimu mkuu atoi, mwalimu mkuu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, jamani, mtoto wangu. Anasema hivi, ana nini mtoto wako? Amesema maneno ambayo wallahi mimi na baba yake tuwezi kuyasema. Amesema maneno ambayo mimi na baba yake tunaona haya kuyasema mbele yetu. Kayatoa wapi haya maneno? Kayatoa wapi haya maneno? Yani kaja mwalimu mzazi kuona mtoto wake haya maneno kayatoa wapi? Malezi ya watoto wengine. Umma leo tumeacha watoto wetu walelewe na wengine ambao sio sisi. Television, misalsal, filamu za kizungu, na wao ndio wanachokitaka. Ushaitani tumeingiza ndani ya nyumba zetu, hatuwaoni watoto wanaona nini, wanasikia nini. Kila mmoja na iPad, iPod mkononi, wala mzazi hafuatilii huyu mtoto anaona nini au anasikia nini. Wallahi wengi watoto hivi, mtoto mnategemea samahanini, lakini mtoto akiwa ana fungua fungua katika internet akafikia katika sura za fedheha, baada ya kuziona sura za fedheha ataenda katika sura zingine, picha zingine. Wallahi hahami, wallahi nakwambia hahami, atabaki hapo hapo, ataendelea kufungua za hivyo hivyo. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Sasa mtoto wako nyumbani ana iPad na bado unasema mtoto wangu bwana sio kama hao unawasema shekhe. Ala, si binadamu au yeye ni mtu au kuna watu na binadamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Akamalizia Nabiullah Nuh, ndugu zangu Waislamu, na tunamalizia muhadhara wetu, rabbi ighfir li waliwalidayya. Hii dua ni kila mmoja ndugu zangu Waislamu aombe, amuombe Mwenyezi Mungu amsamehe yeye. Nabiullah Nuh yupo hai au alishafariki ndugu zangu Waislamu? Ina maana dua hii tunafundishwa mimi na wewe au anafundishwa waliokufa? Qur'ani ya watu walio hai au waliokufa? Waliokuwa hai, sio ya khitma au sio ya kwenda kusoma makaburini. Ni watu walio hai waifati na wazingatie. Rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baitiya, atakaye wasamehe Rabbi, wanisamehe mimi na wazazi wangu, waliman dakhala baitiya, na atakayeingia nyumba yangu. Lakini umsamehe nani nyumbani? Atake ni nani anayestahiki dua yangu katika hao watakaoingia nyumbani kwangu? Sikiliza, Nabiullah Nuh hakusema msamehe atakayeingia nyumbani. Waliman dakhala baitiya Mu'minan, muumini ameingia nyumbani, hajakuja kufitinisha mimi na mke wangu, hajakuja nyumbani kwa sababu ya kugombanisha watoto wangu na mzazi wao, hakuingia kuingiza sirizi za kufanya fitna nyumbani, hakuleta ubaya, hakusababisha cheche za ugomvi katika nyumba. Huyo sio huyo, asiguswe na dua zangu. Atakayestahiki maghfira ninayeiomba mimi, ya Rab, Rabbi ighfirli, mimi na wazazi wangu, na atakayeingia nyumbani kwangu hali akiwa ni mu'min. Walilmu'minina, na dua inayoelekea waumini, walilmu'minati, walilmu'minina walmu'minati, wala tazidi adh-dhalimina illa tabara, na usiwaongeze usiwazidishe waliodhulumu ila kupotea. Angalia, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Dua hizi ndugu zangu Waislamu, tumepata faida ya Surat Nuh. Tumeiona Surat Nuh kama leo ipo, tunaishi nayo. Kumbe Qur'an inafaa katika enzi zote zile. Kitu muhimu elewa kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kitaendelea kufaa enzi zote, kuanzia Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama, au mtoto wa mwisho atakayezaliwa katika ujauzito wa mwisho duniani, kama ataifata itamuingiza peponi. Mnafahamu ndugu zangu Waislamu? Kwa tuangalia haya na tuzingatie Surat Nabiullahi Nuh alayhi salam na mengi ambayo tumesikia katika mhadhara leo na mihadhara mingine ambayo tunakuja kufikishia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlasi katika kauli na katika vitendo vile vile, hadi atufishe akiwa yuradhi na sisi. Semeni amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا، وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا واسترنا فوق الأرض، وارحمنا واسترنا تحت الأرض، وارحمنا واسترنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعدانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا اهدي شباب الإسلام، اللهم اهدي شباب المسلمين، ردهم إليك مردا جميلا، ردهم إلى الإسلام ونصرة الدين مردا جميلا. اللهم اجعلهم تائبين، اللهم أشغل أوقاتهم بطاعتك وخدمة دينك، اللهم أشغل أوقاتهم بطاعتك وخدمة دينك يا رب العالمين، حتى يكون دينك من المنصورين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آمنا في أوطاننا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والكافرين. اللهم ودمر أعداءك وكيدهم أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم من باقي. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ربنا اشفنا، اللهم ربنا اشفنا، اللهم ربنا اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به الظلل. اللهم احشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم احفظ بيوتنا من بين يديها ومن خلفها وعن أيمانها وعن شمائلها ومن فوقها، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتها، أن تغتال من تحتها. اللهم احفظها من شر كل ذي شر ومشر، ومن شر كل حاسد إذا حسد، ومن شر كل ساحر إذا سحر، ومن شر كل كائد إذا كاد، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على الصراط المستقيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusisahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira.